Mtazamaji wa DSS TV, hii leo wafanyabiashara wa Tanzania wamebaki na kizungumkuti baada ya mpaka wa Zambia Tanzania kufungwa. Wafanyabiashara wengi walikuwa wamejiwekeza upande wa Zambia, lakini baada ya mpaka kufungwa wamebaki na kizungumkuti. Twende tukawasikilize nini maoni yao hasa kuhusiana na swala hili.
Imekumba dunia, lakini kwa upande mwingine ilitakiwa tupewe taarifa, kwa sababu sisi tumewekeza bidhaa zetu huku, tunafanyia biashara upande huu, lakini sasa imekuwa ni ghafla mno pasipo taarifa yoyote ile. Ndio
Sasa hii inawaathiri vipi kwa mazingira hayo?
inatuathiri kwa sababu mategemeo yetu kwamba tuuze, tupate chochote ndo tulishe watoto tule, lakini sasa kufuatana na kwamba tumefunga ndo kama hivi unavyoona tuko tunazunguka zunguka, hatuelewi kwamba tutafanya nini.
Hakuna sehemu yote ya kupita, labda pengine ili muweze kufika upande wa pili na kufanya shughuli zingine?
Asante mtangazaji, nafikiri kama jinsi unavyoona maaskari wako wengi wametanda, hata sehemu ya kupita hakuna, isipokuwa ni upande wa Tanzania ambako nafikiri mheshimiwa alishasema kwenyewe tufanye kazi, lakini sasa tayari mitaji ni midogo, hatuna mitaji, tumewekeza sehemu moja. Laiti tungekuwa na mitaji mingi, basi unawekeza huku kidogo huku kidogo, lakini kwa sababu ya mitaji midogo tumewekeza sehemu moja.
Kwa upande wa Zambia hakuna shughuli yote ya kibiashara inafanyika au hali kwa?
Hakuna mtangazaji, kama jinsi unavyoona tayari shughuli zote zimefungwa, hakuna biashara yoyote inayoendelea.
Naitwa Daniel Jackson Ndimbwa,
Okay, hii hali pengine ya lockdown, I mean, hii shutdown ya upande wa Zambia, ninyi wewe ni raia wa wapi?
mimi raia wa Tanzania.
Hali hii pengine imekujia vipi?
Hii hali bwana imenijia vibaya kwa sababu mimi mwenyewe nimewekeza huko, nauza mali mbichi, viazi. Sasa nakuta ghafla wanasema hutaki kuonekana huko,
Familia iko upande gani?
iko Tanzania.
Sasa pengine kwa hatua ya hivi sasa utafanyaje?
Sasa mpaka sasa sielewi kwamba itakuweje, manake kila sehemu kwamba nitoe vitu vyangu sioni pa kupita.
Ni nini pengine ambacho ungeweza kukizungumzia na hatua hizi ambazo zinachukuliwa, pengine unaona kwamba zina umuhimu gani kwenu ninyi hata kama ni wafanyabiashara?
Hapa cha muhimu itakiwa tupe ripoti, kama ni siku watuambie, hata kama ni leo au kesho, tutoe vitu vyetu tuendelee kukua kwetu.
Unadhani kwa hali halisi ya maambukizi ya virusi vya korona yaliyopo kwa nchi ya Tanzania lakini pia na nchi jirani ya Zambia, ilikuwa inahitaji kusubiri kuwapa muda wa kujiandaa?
Ilikuwa inahitaji kusubiri kwa kutupa muda wa kujiandaa, kwa sababu tunaona hata si kwetu jinsi mheshimiwa anavyotuambia, Mheshimiwa Magufuli anasema bwana msitishiane, kwa sababu usimtishie mtu yeyote, hata ukiona naumwa usiende kwako, usimtishie tuseme wewe unaumwa hiki. Kwa hiyo itakiwa wasubiri kwanza watuelekeze ili tutoe vitu vyetu tupeleke Tanzania.
Shukrani sana.
Ni wakati mgumu kwa sababu mizigo yetu bado iko huku imefungiwa, hatuwezi kutoa mizigo kwa sasa. Wangetaarifu toka jana kwamba toeni mizigo huku tunataka kufunga, ingekuwa rahisi.
Na pengine sasa unadhani pengine wamewaonea ama ilipaswa wafanyeje?
Sawa, huu ugonjwa ni hatari, lakini taarifa ilikuwa ni nzuri zaidi ili watu wajiani, wajue namna ya kutoa mzigo na kurudisha upande wa Tanzania. Sababu eneo hili wengi wafanyabiashara ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunahofia kwamba wakikaa ndani wiki mbili, huenda wakaanza kuvamia maduka yetu na kuanza kutoa vitu.
Pengine mnazungumziaje usalama wa mali zenu sasa katika hizo ofisi ambazo mmewekeza na hivi sasa mko upande wa Zambia, mwezi kuingia nchini kwao na vitu kama hivyo, mnazungumziaje hali ya usalama wa mali zenu?
Hali ya usalama hatuelewi inavyoendelea kwa sababu maskari wapo kila sehemu, lakini hatuelewi usiku itakuweje. Wazambia wengi wategemea afanye kazi siku hiyo apate hela ya kula na familia yake. Sasa kwa saizi wakifungia ndani, hao watatoka usiku kuja kuvamia maduka na kuja kuchukua vitu vya watu ili wapate chakula.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amewataka wafanyabiashara wa Tanzania ambao biashara zao zipo upande wa Zambia kuwa wavumilivu mpaka pale serikali ya Zambia itakapofungua mipaka yake, kwani kila nchi ina sheria na utaratibu wake.
Ile ni nchi nyingine, ina sheria zake, ina taratibu zake. Kwa hiyo nyinyi hapa kwetu Tanzania sisi hatujaweka lockdown. Nyinyi endeleeni, hiyo ndio lockdown inaitwa. Hakuna kutoka, hakuna kutembea, hakuna kufanya nini.
Ndio tafsiri ya lockdown. Ukisikia lockdown ndio hiyo. Sisi kwetu hatujaweka lockdown, kwa hiyo nyinyi endeleeni na shughuli zenu, ila mzingatie maagizo ambayo tumekuwa tukiyatoa mara kwa mara ya kuepuka mikusanyiko. Na mimi hapa sitaki tutengeneze mkusanyiko. Naona mmeshaanza kukusanyika, mna banana, mnafanya nini, mtaambukizana. Mmenielewa? Vaa barakoa mara kwa mara, nendeni mkafanye biashara. Kwani nyinyi biashara zetu tulikuwa tunategemea watu wa huku sana? Hamna. Endeleeni na biashara, endeleeni na kazi. Lakini kama ulikuwa unategemea huko, hayo mambo ya kawaida. Wamefunga mpaka kwa muda, wataufungua lini sijui, lakini wamefunga kwa muda. Kwa hiyo waache wafanye shughuli zao, wakimaliza watafungua mpaka. Kwa na vitu huko mimi sihusiki, wala serikali ya Tanzania haihusiki. Huko ni nchi nyingine. Kama ulikwenda kuwekeza huko, ulifuata utaratibu wa nchi ile kwenda kuwekeza kule. Sasa si hatuwezi kusema huyu ana mali yetu. Sasa sisi tutasemaje? Tuna vithibitisho gani? Ulifuata utaratibu gani? Mmetuelewa eh? Nyinyi hapa fanyeni kazi. Sawa, na mimi nawataka sasa hivi mkaendelee na kazi.
Hayo ndiyo yalikuwa maoni ya wafanyabiashara kutoka mpakani kati ya Zambia na Tanzania. Nikiripoti kutoka eneo la tukio mpaka wa Zambia Tanzania, mimi ni Rukia Mwalyobe wa DSS TV. Kwa taarifa zaidi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya DSS TV Tanzania. Asante.